50 wamewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa wakiwa wanasafiri kwa ndege ya shirika la Euro Wings Discover ambayo ndiyo ya hivi punde ya anasa katika kundi la Lufthansa na ya kwanza kuwahi kutua kwenye mji huo wa Pwani. Shirika hilo litakuwa na safari mbili za ndege kila wiki. Hatua hiyo ambayo inahitajika sana katika juhudi za kuboresha biashara ya utalii hapa nchini Kenya baada ya kudorora kwa miaka 2 kufuatia janga la COVID-19.
Ndege hiyo aina ya The Airbus A330 Lufthansa iliyokuwa na abiria 150 kutoka Ujerumani ilitua leo asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa. Ujumbe wa ngazi za juu kutoka serikali ya kitaifa ukiongozwa na katibu wa utalii Safina Kwekwe na wadau wa sekta ya utalii uliwalaki wageni hao. Katibu wa kampuni ya bodi ya utalii hapa nchini Alan Njoroge alisema hatua ya shirika hilo la ndege la kuanzisha safari za ndege inaashiria kuimarika kwa imani katika vivutio vya watalii hapa nchini.
Last year, Germany was number 6 in terms of bringing us inbound traffic. And we believe now with Euro Wings Discover, Germany will climb the ladder and hopefully be amongst the top 3. Because this for us is an endeavor and an undertaking that we want to make everybody stay here in Kenya.
We hope to see the airline prosper because this destination is ready to receive you. We are COVID prepared, and your visitors will definitely enjoy their stay here in Kenya.
Balozi wa Ujerumani hapa nchini Annette Ganter alielezea uzinduzi wa safari hizo za ndege zitakazofanyika mara mbili kwa wiki kwa dhihirisho la uhusiano mwema kati ya Kenya na Ujerumani.
It's not only about tourism, it's also about economic relations. German companies, they come to Kenya, they come to stay. And I think this is also not a one-dayer.
Shirika hilo la ndege ndilo la kipekee linalotekeleza safari za moja kwa moja kutoka bara Ulaya katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi na linatarajiwa kuimarisha shughuli za utalii. Irene Mchuma Odim, Darubini.